Amekuja kufanya kile kitu ambacho yeye anatakiwa akifanye. Ana kitu kikubwa cha kuzungumza kabisa.
Mpaka sasa hivi unaionaje tour ya Harmonize Marekani? Imefanikiwa kwa kiasi gani?
Tunaona ilivyo. Mimi naona kama unavyoona wewe. Iko vizuri.
Au vipi?
Yes.
Mafanikio ambayo unayaona kwa Harmonize baada ya kutoka Marekani ni yale ambayo kama management ya Konde Gang mlikuwa mnategemea labda?
No, unajua kila management inakuwa na mikakati na malengo ambayo inakuwa imejiwekea. So kwa sisi mikakati yetu na malengo ambayo sisi tumeyaweka ni vitu ambavyo vinaenda sawa kabisa. Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho kimekuwa surprised, ni vitu ambavyo tumeviarrange, kila kitu kinaenda sawa kama unavyoona. Siku mbili zilizopita Harmonize ameanza kutayarisha albamu yake mpya Arizona. Kwa hiyo ukiacha High School ambayo wakati wote kuanzia sasa itatoka, tuna Arizona ambayo tutegemee inshallah Mwenyezi Mungu akijalia mwakani tutakuwa tuna release pia.
Au vipi? Na kwa Harmonize kwa kule Marekani labda tutegemee international collabs
Kwamba
akiwa kule Marekani, tutegemee kuona collabs za kimataifa.
kolabo zipo, sio mpaka uwe Marekani. Kwa hiyo tusubiri tutaona.
Chidi naye nimeona leo ameposti kwamba kuna Chidi Day ambayo inakuja mwezi huu wa 9 labda. Unadhani ni kwa nini mlikuwa mmemchelewesha Chidi ndani?
Hatujamchelewesha. Kama awali nilivyozungumza ni kwamba kila management inakuwa ni mikakati ambayo imekuwa ikiiweka. Kwa hiyo target za Chidi ndo zilikuwa ziko hivyo. Ni tarehe ambayo haijaja jana au juzi. Since Chidi tunamsaini baada ya kuanza kufanya kazi as msanii ambaye yuko chini ya Konde Music Worldwide, tulishasema tarehe 24 mwezi wa 9 itakuwa ni Chidi Day. Kwa hiyo rasmi tarehe 24 mwezi wa 9 tunamtambulisha Chidi. Tuangalie atakuja na wimbo au atatambulishwa, kuna nini kingine kitatokea. Tuwasubiri tarehe 24.
Nilikutana pia na comments za watu mlivyofika wakati mnaingia kuhusiana na gari ambayo ameingia na Angela. Wakawa wanafananisha na gari ya Nandy hapo. Meneja, umetisha sana, hongera sana kwa hilo.
Kwamba
Brand ya Angela mnazidi kutengeneza vizuri. Gari aliyoingia nayo leo imewashtua wengi sana.
kwa nini watu wameshtuka?
Gari ya gharama sana ile.
Ni kawaida, mimi sijui hicho kitu anatakiwa azungumzie meneja wa Angela na Angela mwenyewe. Kwa hiyo kuhusu magari hata mimi naona kama unavyoona wewe.
Okay, speaking hapo, tumeona tour ya Harmonize ni tour kubwa kabisa, ni miongoni mwa wasanii wachache ambao kibongobongo amethubutu kufanya tour. Lakini comments zimekuwa nyingi. Negative comments kama manager wa Harmonize zinawaathiri vipi kama management?
Usipomzungumzia vibaya Harmonize utamzungumzia nani? Nani utamzungumzia? Kwa sasa ilipofikia ili uzungumziwe na wewe lazima umzungumzie vibaya Harmonize. Kwa hiyo negative, vitu negative sio Harmonize pekee ambayo anakutana navyo. Karibia kila mtu anakutana navyo, lakini inapishana ukubwa, unajua. Na sisi hizi comment negative au vitu negative tunavihitaji kwa wingi zaidi, kwa sababu mtu anapozungumziwa vibaya ndo unajua kabisa kwamba ana impact. Mtu ambaye hana impact huwezi kumzungumzia. Kwa hiyo ili utrend sasa hivi unatakiwa umzungumzie vibaya Harmonize. Usipomzungumzia vibaya huwezi kufanya vizuri.
Ni ajira hiyo.
Ni ajira.
Okay, hapo hapo kuna story ambazo pengine mashabiki wengi wanazicomment kwamba toka Harmonize aondoke Tanzania, pengine jiji la Instagram limepoa. Do you think ni kweli?
Industry imepoa. Nimejaribu kukutana nazo, nimekutana nazo hizo comment nyingi. Watu wanasema industry imepoa, Dar es Salaam imepoa. Kwa hiyo tusubiri akirudi Instagram itarudi, kwa sababu kama ameifunga, si ndio? Kwa hiyo akirudi ataifungulia. Kila kitu kinaenda sawa.
Big time. Mapokeo ya Killy yalikuwa ni makubwa sana. This time Chidi mapokeo yake yatakuwa kama Angela, ya kumzidi Angela, maana Chidi wakati Chidi tunamtambulisha hakukuwa na press, hakukuwa na launch labda ya music. Kwa Killy imekaaje hii?
Kwa Chidi.
Kwa Chidi.
Kwa Chidi imekaje?
Yeah.
Mapokezi sasa inategemea mashabiki. Kazi ya Chidi ni kutengeneza mziki mzuri. Kazi yetu sisi ni kuuza kile kitu ambacho Chidi anakuwa amekitengeneza. Kwa hiyo wanunuzi ni audience ambayo kama hii ambayo iko hapa. Kwa hiyo itategemea sasa wao watampokea kwa namna gani, lakini sisi kwa upande wetu kila kitu kiko sawa. Ana kazi nzuri, na uzuri ni kwamba Chidi ana album mbili ambazo zimekamilika. Kwa hiyo atakuja ikiwa ni single au tarehe 24 atatoa album.
Chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo
Hapo hapo tukiangalia Konde Gang, mna Ibra, mna Killy, mna Cheed, mna Anjella, mna Harmonize wenyewe, mna Country Boy. Wasanii wamekuwa wengi sana. Utaratibu wenu wa kutoa ngoma uko vipi? Maana sasa hivi mmekuwa mmetoa ngoma kwamba Anjella akatoa ngoma, haijapita muda mrefu tu umeona Killy katoa ngoma. Utaratibu uko vipi za kuipa labda airtime ngoma zenu kama management?
Konde Music Worldwide sio bendi. Kila msanii ambaye unamuona pale ni msanii ambaye anajitegemea, kwa maana yuko management, yuko ndani ya management ya Konde Music kwa maana ya usimamizi wa kazi zake, si ndio? Sio kikundi cha bendi kwa maana ni lazima watoe kazi pamoja au wasubiriane. Sisi utaratibu wetu ni kwamba msanii unapoona kwamba mwenzako kaachia kazi, wewe angalia, ukitaka kumpa siku moja, siku mbili, kwa sababu kila mtu ana fan base yake. Kwa hiyo ni kama tu msanii ambaye yuko nje ya Konde Gang anatoa nyimbo leo, msanii wa Konde Gang anatoa nyimbo kesho, msanii wa record label nyingine anatoa nyimbo kesho kutwa. Kwa hiyo sisi sio bendi. Msanii anapoona mwenzie kaachia project, ni yeye angalie siku mbili, siku tatu, akileta kwetu management tutaiangalia kama haina athari, sisi tutaturuhusu.
Hapo hapo kwenye nyimbo, amapiano zimekuwa nyingi sana, na moja Harmonize ametoa mapiano nyingi sana, na Baba Levo alitoa ngoma akasema huu ni mwisho wa mapiano. Tarajie kwenye albamu ya Harmonize tutakuwa na mapiano zaidi.
Harmonize ni teacher. Kwa hiyo ukiwa mwalimu, ualimu ni kitu ambacho hakiishagi. Hata ukistaafu utatafuta hata watoto wadogo nyumbani kwako wao unawafundisha. Kwa hiyo Harmonize si ndo teacher wa mapiano. Harmonize si teacher wa mapiano.
Kwa upande
Nakuuliza wewe,
wake ni kichwa matiano kwa upande wake. Hapo hapo jana na leo kumekuwa kuna gumzo kidogo katika nyumba ambayo alikuwa kaondoka Harmonize. Kuna video ambazo zinasambaa sambaa kuhusu baba mwenye nyumba mwenyewe.
achana navyo. Hilo ni propaganda porojo tu, achana navyo, sio vitu vya msingi. Tuzungumzia show ya Anjella, tuzungumzia album, tujikite zaidi kwenye kupromote kazi za wasanii.
Okay, hapo hapo.
Hivi vitu nonsense,
Chongo, wakati tunamalizia tugusie kidogo kwenye hili swala, liweke sawa kidogo. Kwa nini unadhani Konde Gang baada ya Killy kuachia Roho, Anjella kaachia Nobody, na kwa Harmonize alivyoachia Teacher, speed ya views kwenye YouTube ilishtua watu wengi sana? Ni kwa nini kuna story kwamba Konde Gang kuna tabia ya kununua views na kuboost watu views wa YouTube?
wale pale ndo maroboti ni wale pale audience ambazo unaona wako hapa, wale ndo maroboti. Subiri utaona utavyompokea Anjella. Ukiona mapokezi ya Anjella basi utakuwa na majibu. Kwa hiyo kama Harmonize au sisi tunanunua views, wale pale ndo watu ambao sisi tunawanunua.
Okay, kwa kumalizia hapo hapo, baada ya Ibra kutoa ngoma yake ya Jipinde ilifanya poa, pengine kuna baadhi ya watu walistajabishwa na viewers wa Ibra kwa wengi kwa muda mfupi sana. Ni kwamba tuseme kwamba huu ni wakati sahihi wa Ibra kwenda international zaidi ya mwanzo.
Msanii kila siku anakuwa, fan base kila siku inaongezeka. Ukiachia wimbo leo haitofanana na kesho ukija kuachia wimbo mwingine. Kila siku wanazaliwa mashabiki wapya. Kwa hiyo hata watu ambao wanaingia YouTube kila siku wanazidi kuongezeka.